Kila mtoto anayestahili kwenda shule ya awali anakwenda shule ya awali. Kila mtoto anayestahili kwenda darasa la kwanza anakwenda shuleni kusoma darasa la kwanza. Kila mtoto anayetakiwa kwenda form 1, kidato cha kwanza, anakwenda shuleni. Hakuna sababu yoyote ambayo imehalalishwa kwa mtoto kutokwenda shuleni, labda kama anaumwa, kwamba ni mgonjwa yuko hospitali, ndio anaweza akawa na ruhusa ya kutokwenda shuleni. Kwa hiyo tatizo hili la wazazi kutengeneza sababu za kujitengenezea kwa ajili ya kuzuia watoto wao wasiende darasa la kwanza, wasiende kuripoti darasa la kwanza, wasiende kuripoti kidato cha kwanza, kama mkoa tumekwisha kutoa maelekezo kwenye wilaya zote, wazazi wote ambao wanashiriki matendo ya kuzuia, ya kufanya udanganyifu, kuhakikisha kwamba watoto wao hawafiki darasani, watachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kukamatwa kwanza, ili kusudi watoe maelezo yani kwa nini wasichukuliwe hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo ni operation itafanyika kwenye kila shule. Wazazi ambao wanaficha watoto wao kwa sababu ya kuwapeleka kwenda kufuga, wanaficha watoto wao kwa sababu ya kuwapeleka kwenda kulima, wajiandae kwamba utapigwa msako. Hakuna mzazi atakayeachwa, atakayeonewa aibu, atakayehurumiwa kwa kosa la kuficha mtoto asiende shule. Wanapowaficha hao watoto kwenda shule, wanatengeneza mzigo mkubwa baadaye kwa serikali, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya elimu na maisha yao ya baadaye. Watakapokosa elimu, watazidi kuwa mzigo baadaye utakaohitaji kutumia kodi ya serikali kuwagharamia baadhi ya mahitaji. Kwa hiyo tunasema kwamba ili tusifike huko, lazima wazazi wawe mstari wa mbele kwenye kutekeleza kuhakikisha kwamba watoto wao wanafika shuleni. Kwa kurudia, kwa sababu baada ya matokeo ya shule ya msingi, ripoti niliagiza wadhibiti ubora wafanye ukaguzi kwenye shule ambazo zilifanya vibaya zaidi na hatua zikachukuliwa, ikiwemo maafisa elimu kata, kwa maana waratibu elimu kata 16 kuvuliwa nafasi zao na walimu wakuu 21 kuweza kuvuliwa nafasi zao za walimu wakuu, na watendaji wa vijiji 11 na watendaji wa kata 11 kuchukuliwa hatua za kiutumishi kwa maelekezo ambayo niliyatoa kwa wakurugenzi, na nikawaelekeza wakurugenzi kwamba siridhishwi na namna ambavyo wanasimamia sekta ya elimu kwenye maeneo yao, na kwamba kama uzembe utaendelea, hatua kubwa zaidi zitachukuliwa dhidi ya nafasi yoyote iliyoko chini yangu inayohusika na elimu. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba hatua hizo ambazo nilizichukua nitaendelea kuzichukua tena. Sasa hivi nimeagiza uchunguzi, ukaguzi ufanyike kwa shule za sekondari ambazo zimefanya vibaya, kwa hatua kama ambazo zimechukua wakati huu, na tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba matatizo yote ya kiutendaji, matatizo yote ya elimu ambayo yanatokana na uzembe hayaendelee kuwa sehemu ya matatizo. Tubaki na matatizo ambayo yako juu ya uwezo wetu tu, kwamba wakurugenzi wote watano kwenye kila halmashauri ninafahamu kwamba kuna changamoto ya uhaba wa walimu, nafahamu, lakini kuna baadhi ya shule zina walimu wengi zaidi ukilinganisha na shule zingine. Kuna baadhi ya shule uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi ni mkubwa ukilinganisha na shule zingine. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba wakurugenzi wahakikishe kwamba wanatenga fedha kwenye halmashauri zao za kufanya uhamisho kwa sababu ya ili kurekebisha ikama. Hiyo ni moja. Lakini pia ni msimamo wangu kama mtendaji mkuu kwamba kwenye masomo ya sekondari ambako mwalimu wa somo kama la sayansi hawezi kufundisha somo labda la Kiswahili au somo la Kiingereza, lazima kila shule iwe na walimu wenye uwezo wa kufundisha masomo yote. Ni bora tubaki na mzigo wa kwamba kuna shule zina wanafunzi wengi, kwa hiyo walimu wachache wanakuwa na mzigo mkubwa, kuliko kuwa na shule ambazo zina wanafunzi wachache afu kuna baadhi ya masomo hayafundishwi kabisa.
Tuongeze ufaulu wa Kiingereza, lakini pia itatusaidia kwamba wanapokwenda kwao watakwenda wanaoelewa Kiingereza, na hivi itakuwa rahisi kumaster baadhi ya masomo, yaani masomo mengine yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, waratibu kata tumekuwa nao hapa tangu tarehe 21, 21, 22, 23. Walikuwa wakihudhuria mafunzo kwa ajili ya ufundishaji na uimarishaji wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa Maana KK3 ambako UNICEF imekuwa ikitusupport sana. Hali yetu kwenye KK3 bado hakujakaa vizuri, hakujakaa vizuri. Na jana tuliwaambia tulipofanya tathmini ndogo mwezi wa 12 mwaka jana, katika watoto wetu 41,000 wa darasa la kwanza tulionao ambao sasa darasa la pili, watoto karibu 8,000 hawajaweza kumaster vizuri KK3.